Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na kukutana pamoja hapa makao makuu ya TCB kushuhudia utiaji saini ya makubaliano haya ambayo ni muhimu sana na yanaenda kuchagiza maendeleo ya wananchi wa Zanzibar. Kama mnavyoelewa, ZEEA ni wakala wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuchochea empowerment, na sisi TCB ni benki ya serikali na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar pia ni mmoja wa wamiliki wa benki hii. Kwa hiyo jambo hili halijatokea kwa bahati mbaya, limetokea kwa sababu ya mahusiano ambayo tuko nayo na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Na kwa kweli leo ni mwendelezo wa utekelezaji wa maagizo ambayo aliyatoa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi nilipoenda kujitambulisha kufuatia uteuzi wangu na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na moja ya maelekezo ambayo alinipa alisema anategemea basi benki hii ichochee na iwe sehemu muhimu ya maendeleo ya wananchi wa Zanzibar. Na moja ya jambo ambalo nilimwahidi ni kwamba katika huu mpango mkakati mpya wa miaka 5 tumecommit kwamba tutafanya uwekezaji ambao utaenda kuchochea maendeleo ya wananchi wa Zanzibar.
Lengo ya mkataba huu ni kwenda kupeleka fedha kwenye makundi maalum, ambapo aliposema kakaangu Adam ametaja 40%, sisi kule tunaita umaarufu wake unaitwa 442. Kwa wengi wao wanauelewa kwa jina la 442. 442 ni ile asilimia 10 ambayo inatoka kwenye halmashauri. Na asilimia 10 hiyo kwa upande wa Zanzibar tunakusanya kwenye halmashauri 11, ambapo fedha zile zitakuja ZEEA, na ZEEA ndio itaratibu mpango mzima wa kuweza kufikia haya makundi yaliyotajwa, ikimaanisha wanawake, vijana pamoja na watu wenye ulemavu. Sasa tulifanya analysis. Kakaangu Adam amesema sote serikali, lakini tulifanya kazi almost miezi 6 au 7 nyuma iliyopita. Na nitoe shukrani za dhati kabisa kwa branch manager wako Mariam aliokuwepo kule. Amekuwa very good instrumental ya kuweza kulifanya hili jambo lifanikiwe.
Kwa hiyo kwangu mimi ninachokiomba kwamba ni mashirikiano makubwa kuhakikisha kwamba taasisi zetu mbili hizi zinafanya kazi kwa pamoja na kuona kwamba lile lengo la viongozi wetu pamoja na serikali zetu yana nini, yanafikiwa. Na kwa upande wetu sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kuanzisha ZEEA, lakini vile vile kwa kuanzisha hizi programs. Tuna program ya Inuka ambayo tulianza 2022, tulianza na 15 billion, sasa hivi tushatoa 27.8 billion kwa wanufaika 22,000. Alhamdulillah, tuna program ya Khalifa Fund tumeshatoa 2.2 billion kwa watu 19, kwa vikundi 19. Now hii the third program now ya 442. Kwa hii inaonyesha ule umuhimu na una mafanikio makubwa ambayo tumefanya assessment, imeonekana kwamba wananchi wananufaika kiuchumi, lakini vile vile socially katika kumudu mahitaji yao na kukuza uchumi wao. Kwa hiyo tunashukuru sana. Kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, sisi tunatoa shukurani zetu za dhati kwa TCB pamoja na ZEEA kwa juhudi kubwa mnayoichukua with all blessings. Sasa nasema kwamba tusimamie program, tutekeleze kwa ufanisi, tuhakikishe kwamba yale malengo yanafikiwa na mna full support kutoka katika serikali kuhakikisha kwamba tunatekeleza kwa ufanisi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo.
Na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.